Nominees wale mpaka washindi wa tuzo. Kwa hivyo mchakato mzima mimi nilikuwa eyes on hands off kuhakikisha kwamba siuingilii, kwa sababu na mimi pengine na interest zangu being in a music business for the past 22 years, nimetengeneza marafiki humu, kuna watu mimi am a fan. Kwa hivyo wakati mwingine naweza kuwa mawazo yangu yanakuwa biased na ningeshindwa kupata washindi kama ambavyo imepatikana kama ningekuwa nafanya mimi. Kwa hivyo ukiachia mbali maoni nilionayo moyoni, naamini kwa sehemu kubwa mchakato umeenda vizuri na naamini waliostahili ndio wameshinda tuzo hizi.
Sawa, wakati tuko pale na audience, moja ya category ambayo tumeshangazwa nayo ni ile category ya best song, best singeli song, of which amechukua Rayvanny pamoja na Misso Misondo. Kwako, how do you think, is it okay kwa watu kudoubt kwamba maybe alideserve mtu mwingine kwenye ile category ya kushinda? Kuna wimbo mwingine ulikuwa best kwenye swala la singeli, au kwako how do you see it?
I don't know, mi sio shabiki mkubwa sana wa singeli, nasikiliza hapa na pale, lakini ule wimbo wa Rayvanny na Misso Misondo na ufahamu, na Misso Misondo mwaka jana ulikuwa mwaka mzuri sana kwao, pengine inaweza kuwa sababu, lakini pia mchakato ulikuwa na 40% ambayo inaamuliwa na kura za watu na 60% ambayo inaamuliwa na majaji. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa moja kati ya makundi hayo mawili ndio yameamua hivyo. But pia ni wimbo wa singeli na ni wimbo hit, wimbo mkubwa, kwa hiyo chochote kinaweza kuwa. Sijui, ningekuwa nimezama sana kwenye singeli ningeweza kutoa maoni, lakini naomba nisiseme sana kwenye hili.
Mheshimiwa, leo kuna talent ambayo ilionyeshwa pale jukwani. Young Lunya alimleta mtoto ambaye umri wake ni mdogo, lakini alifanya kipaji kikubwa sana. Nyinyi mkiwa kama wasimamizi na walezi wa hizi tasnia, nini ambacho tutarajie kutoka kwa mtoto yule?
Moja ya mambo ambayo kimsingi sisi tunaweza kufanya kama serikali ni kuhakikisha kwanza hatoki shule. Kwa hiyo kipaji chake kinaweza kuendelea kama ambavyo umeona watu wa mziki walikuwa wengi humu ndani na wamejitolea. Ni Estukize ama
Young Lunya,
amesema atamrekodia nyimbo 5, Marioo amesema atamwekea hook, na Marioo kila kitu anachogusa sasa hivi kinageuka kuwa dhahabu, Mfalme Midas. Na mtu mwingine amempa pesa na wamempa ahadi nyingi za kuhakikisha kwamba wanamboreshea maisha yake. Sasa sisi, moja ya mambo ambayo Mheshimiwa Waziri ameahidi hapa, kwanza akimaliza darasa la 7, yuko darasa la 6 kama nimepatia. Akimaliza darasa la 7, Mheshimiwa Waziri ameahidi ku take over ampeleke shule, ipo shule hapa kwa ajili ya watoto ambao wanakwenda kwa ajili ya vipaji vyao. Kwa hiyo ili aweze kupitia masomo yake kama kawaida, lakini na kipaji chake kiweze kuboreshwa na kunolewa. Kwa hiyo hilo si tutalisimamia, Mungu atupe uhai. But ameshaingia kwenye mikono ya watu wa mziki. Moja ya vitu bora kabisa ambavyo sisi tunaweza kuvifanya ni kuhakikisha anabaki shuleni ili mziki usimchote moja kwa moja. Una mwisho na mwisho wake sio pengine unaweza kuwa sio mrefu sana.
Okay, mheshimiwa, mimi naomba niulize swali.
sawa.
Wakati tuzo zinaendelea kwenye hizi update za mitandao ya kijamii, wadau waliokuwa wanafuatilia walikuwa wanasema hizi tuzo zimekuwa kama za usawa, kama watu wamegaiwa wote, yani zimekuwa kama mzani, kama leo wasanii wote walikuwa wanapewa. Labda kuliweka sawa hilo na kuwafanya wale waendelee kuwa na shauku na moyo kuendelea kufuatilia hizi tuzo kwa msimu ujao.
Ni muhimu hizi tuzo, huwezi kupata 100% watu wakakuunga mkono, hasa kwenye mitandao, kwa sababu watu wengi, kila mtu kama ambavyo nilitangulia kusema hapa, hata kwangu mwenyewe, wana mapenzi yao binafsi. Imagine kama tungekuja hapa alafu sio kwa usawa, labda tukawa tuna sio swala la usawa, sio swala jingine lolote, msanii mmoja labda tu akakwara hizi tuzo zote, wewe unafikiri kwamba isingewavunja moyo wengine pia, wakiwamo hao washabiki wao kutofuatilia tuzo? Tungekuwa tunarudi pale pale. Kwa hiyo hakuna kitu unachoweza kufanya ambacho utawaridhisha watu wote kwa 100%. Unachoweza kufanya ni kitu bora zaidi unachoweza kufanya kwa wakati huo na kuhakikisha watu wanapata haki yao. Na kwa sehemu kubwa, mimi kwa maoni yangu, tuzo zimeakisi mapenzi na ushabiki wa watu huku mtaani kuhusiana na mziki wao, na zimepewa kwa watu wanaozistahili.
Lakini pale katika category ambayo alishinda Alikiba, mziki bora wa Bongo Flava, Mahaba, katikati kulikuwa katikati ya flavor nyingi za wasanii tofauti tofauti ikiwemo Msingo, akina Harmonize na baadhi ya wasanii wengine.
Lakini hapo hapo
Alikiba pia aliongea kwamba Bongo Flava it means inapaswa kuwa flavor ya Bongo Flava, kwa sababu ukiangalia Msingo gani Harmonize ina flavor au piano fulani hivi. Labda uchambuzi kidogo na kutueleze kwamba yes.
Kwa hiyo unaniambia kwamba unachoniambia kwanza kabla hujamaliza ni kwamba uchaguzi wa wimbo wa Alikiba kwenye tuzo hiyo ulikuwa sahihi kutokana na kwamba Bongo Flava inatakiwa kuwa na flavor ya bongo moja kwa moja na sio mapiano, sio kitu kingine chochote, si ndio hiyo? Kwa hiyo swali lako ni
Swali langu ni kwamba vipi category sasa zikaingia na zile ngoma za kina mapiano zikashindanishwa, na vipi je, watakuwa sahihi maproducer kuziunganisha hizi ladha kuzifanya Bongo Flava, kama tafsiri ya Bongo Flava ni flavor zozote zile zinaweza zikawa Bongo Flava?
nafikiri yani umelitoa jibu, umelituelekeza kwenye jibu moja kwa moja, na kwamba ubaya wa mziki hatuwezi kutengeneza bwana mziki wa kibongo ndo huu alafu tukawaamrisha watu wafuate. Watu watasikiliza kitu wanachotaka, watu wataimba kitu wanachotaka. Kwa hiyo tunachoweza kufanya ni kwa maproducer wetu kuamua kutengeneza mziki wenye flavor labda za asili ya Kitanzania, na we Bongo Flava ukijirudia rudia ukakaa kwenye vichwa vyetu utakuwa Bongo Flava automatically. Kuna kipindi hapo nyuma tulikuwa tunajua sound ya Bongo Flava kabisa ni ipi kabla hatujaingiliwa na ya mapiano na mziki wa hip hop. Jamani, naomba ruhusa, mimi ndo nimewamzibia mpaka waziri gari lake kwa hisani.